Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na siri nzito ambayo ameamua kuitoboa mtu mzima Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa kidogo magumu kwa upande wake, lakini all in all ni kwamba kwa plan ambazo amekuwa akienda nazo naona kama vile kila kitu kinakuwa sawa. Harmonize bwana ni kwamba ameshaleta ile range ya pili bwana, tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sana kwamba Harmonize aliahidi kwamba atanunua gari mbili kwa ajili ya Kajala. Alisema kwamba atanunua range nyeusi na atanunua range nyeupe, na kweli bwana Harmonize amefanikisha swala hilo, na leo alikuwa akiiendesha hiyo gari, alikuwa anaelekea bandarini kwenda kuipokea gari hiyo, na akarekodi video kuonyesha kwamba anaelekea huko, na katika hiyo video akaandika kwamba double Kajala one I love you boss lady, winner Frida. Ameandika hivyo winner Frida, yani akiwa anamaanisha kwamba anampenda sana Kajala na alikuwa akielekea kwenda kupokea gari yake ya pili, na akaelezea kwamba Kajala ni kama mshindi na ndio boss lady kwa sasa, kwa sababu Kajala bwana ana range mbili, ana range nyeupe na ana range nyeusi. So Harmonize wakati yuko safarini kwenda kupokea gari hiyo kwa ajili ya Kajala aliweka video kupitia ukurasa wake wa Insta story kuhusiana na safari yake hiyo, na akawa ana explain baadhi ya vitu. Nataka hapo msikilize kidogo and then tuendelee.
When's your last time driving your baby's car? When's your last time driving your boy's car? And then guess what? I'm on the way. I'm going to get the next one.
Yeah, so hapo ameelezea kwamba and guess what, I'm on the way to get the next one, akiwa anamaanisha kwamba alikuwa yuko njiani kwenda kuchukua gari yake nyingine kwa ajili ya Kajala. Akana, bwana, huo ndo ujumbe wa Harmonize, na page ni kibao huko mitandaoni leo zimefumuka kuzungumzia swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa imeuliza kwamba hey, kumbe Kajala bado hajarudi. Watu walikuwa hawajategemea kufahamu hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, boss lady winner Frida, Harmonize anafanya kusudi au ndio swaga? Okay. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Harmonize bwana ameamua kwenda kumchukulia Kajala gari yake nyingine. Mambo hayo. So kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hiyo comment sasa zimekuwa ni nyingi vile vile kuhusiana na swala hilo, wakati Harmonize anaenda kuchukua gari. Lakini baada tu ya kuichukua gari hiyo nyingine ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu, hii ni range number 2. Ya kwanza iliandikwa Kajala 1, hii hapa inaitwa Kajala 2. Hizo ni plate number za gari hizi mbili mpya bwana zilizonunuliwa kwa ajili ya Kajala, Range Rover hizo ziko mbili. Lakini pia vile vile ni kwamba hapa bwana Harmonize akaja akaelezea akatoboa hiyo siri ambayo nimekuwa naizungumzia tokea hapo awali kuhusiana na issue yake yeye na Kajala, maisha yake yalivyo. Watu wanaona kwamba Kajala na Harmonize bwana wako karibu hivi karibuni tu, lakini au walikuwa wapo katika mapenzi kama tulivyogundua mwaka uliopita, lakini kumbe wawili hao bwana wana history ndefu sana, wameshasaidiana katika vitu vingi, wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, wana siri, kila mtu ana siri za mwenzie. Lakini moja kati ya siri ambayo Harmonize ameitoboa kuhusiana na yeye na Kajala ni kwamba Harmonize bwana ameelezea kwamba kumbe kuna kipindi katika maisha yake Harmonize alikuwa akiishi nyumbani kwa Kajala. Kumbe Kajala bwana ameshamlea sana Harmonize. Yote hayo ni kutokana na upendo, wawili hao walikuwa wanapendana kweli kweli, na ndio maana kumbe tunamuona Harmonize sasa hivi anahangaika, anateseka, anatamani sana kurudiana na Kajala kwa sababu akikumbuka Kajala ameshamvumilia vitu vingi, Kajala ameshampambania vitu vingi, Kajala ameshamfichia Harmonize siri nyingi. Kwa hiyo inaonyesha yani kwamba Kajala ana thamani kubwa sana katika maisha ya Harmonize, na Harmonize anamuheshimu na kumpenda sana Kajala, na ndio maana mpaka leo hii Harmonize sasa hivi maisha yake yamekuwa tofauti, ana pesa, basi ameamua amnunulie Kajala mpaka gari hizo mbili. Yani kiukweli inaonyesha kwamba mambo ni mengi sana, mambo ni mazito kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikitokea au ikiendelea baina ya Harmonize na Kajala. So mambo ni moto kweli kweli, lakini all in all ni kwamba kuna vitu hapa vimeelezwa bwana. Kuna vitu hapa vimeelezwa kati ya Kajala mwenyewe, sorry, Harmonize mwenyewe ameelezea, nataka umsikilize hapa kidogo.
Hi, babe.
Hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji.
Ya, hayo ni maneno ya Harmonize by the way, alikuwa anazungumza moja kwa moja kwa Kajala. Hii video ameiposti ili mradi tu ifike, yani ujumbe ufike kwa Kajala akachukue magari yale. Bwana, mambo hayo.
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi ndio, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize.
I feel like I'm missing something in my body.
Harmonize hapa anamaanisha kwamba anahisi kama vile kuna kitu kimekosekana mwilini mwake, yani kuto kuwepo na Kajala, anahisi kama vile kuna kitu kimekosekana mwilini mwake. Maneno ni mazito hayo.
And which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia.
Naona msamaha unaendelea, yani Harmonize anaendelea kumuomba bibie Kajala Masanja msamaha. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka sasa hivi bado Kajala hajarespond kwa lolote, hajajibu chochote. Na zile tetesi ambazo zilisambaa kwamba wamerudiana hazikuwa za kweli, maana mpaka leo hii bado Harmonize anaendelea kuhaso kuomba msamaha kwa Kajala.
And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako. Hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Kuwatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi ni wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na
Mambo hayo. Hii ndio siri ambayo nilikuwa naizungumzia hapo awali kwamba Harmonize bwana ameamua atoboe siri kuhusiana na kwamba kumbe yeye alikuwa akiishi nyumbani kwa Anjella kipindi ambapo alikuwa anaishi nyumbani kwa Kajala kipindi ambapo Anjella anatambulishwa kile kipindi bwana, kumbe Harmonize alikuwa anaishi kwa Kajala. So mambo bwana yalikuwa ni mengi sana, na hatimaye Harmonize ameamua kuweka kila kitu bayana.
sikununulia hata basket. So I feel natambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family and I'm so sorry to everyone. Please babe, come back.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza bwana. Harmonize amefunguka mambo mengi sana mazito, na wewe pia ukiwa kama mdau tuweke maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.